Ule Mtanzania tunamsoma Kitanzania. Huwezi kumuhimu kama Mtanzania hapa unamsoma Kifaransa, oh Dibri si nani? Hivyo aje hapa msoma Dibri. Wewe unaitwa Joseph, sawa, kwa mfano, sawa. Ukienda Ufaransa anaitwa Jose. Ukienda sijui wapi, kila jina lake. Hapo tunakuta Joseph.
Mwingine Moses.
Umekuja hapa, utakuja hapa, tunakuta jina lilokuja nalo hapa. Hapa amekuja Debora, na ukitaka kujua Debora huyu.
Sasa ndio Deborah Fernandez.
Umeanza nani? Taja kwanza, umeanza nani?
Deborah Fernandez.
Debora anakuwa nani?
Hiyo sio hoja.
Ngoja kwanza, Debora anakuwa nani?
Mbona jina lake ulimaliza?
Hugo Fernandez nampata chaji mwingine. Andika Deborah
Wewe Debora, Fernando wengi.
Yaani Fernandez imeandikwaje?
Ukiandika Fernando ukiandika sasa hivi, watakuja labda 10,000. Debora atakuja kwao.
Nayo
Na ndio maana msemaji wao akasemaje? Airport pale anashuka mtu ana wigi wenye mawigi mjini anapeuka.
Nataka nimwambie Salum kimoja, hiyo sio hoja. Sio hoja kwa sababu gani? Tuna wachezaji wengi hapa ambao tunaona. Leo tunamuita Chama, Chama ni jina lake. Tunaposema Chama, ile ndio Chama, ndio jina lake halisi. Sawa? Kwa maana ya kwamba ngoja kwanza.
Yeye aseme jina lake nani?
Na mimi namuuliza kwa maana ya kwamba yule ameandika jina gani? Fernandez, sio? Sawa eh? Kwa maana sasa ndio tunarudi katika uhalisia. Yule anapoandika kwamba jina lake Chama ndio jina lake.
Kwa Chama jina ngapi? Chama jina ngapi?
Si inaeleweka?
Ngoja kwanza, mwandishi asibuze.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba
Umesikia? Mtu ana majina haya matatu.
yeye kaenda kuandika ubini, si ndio? Ubini wake, sio? Sawa eh?
Sawa.
Sasa unapokuja Chama ameenda kutumia jina la ubini, si unanielewa eh?
Sawa.
Sasa ndio maana nimesema haya tuyaache, haya ni majina, si ndio? Yanga sawa, walikuwa na mchezaji anaitwa nani? Fullback wao namba 3 wa msimu aliyopita eh?
Joyce Maris. Lakini kaandikwa nani?
Lakini alikuwa anaandika nani?
Mbona mwitaje?
Lomalisa, si umeelewa?
Unamtaje?
Ngoja kwanza.
Si umeelewa? Sasa huyu naye huyu mzee wa
Jamani.
Fernandez ni mara kwanza.
disconnect, sawa, disconnect jina gani ameandika?
Andiko Deborah.
Jina lake nani la kwanza?
Kaandika Fernandez.
Fernandez.
Sasa je.
Sasa kama ameandika ndio tunarudi kule kwa Joyce Lomalisa, si unanielewa? Walikuwa wanatumia jina gani? Lomalisa. Kwa nini hakutumia Joyce?
Sasa kwa nini sasa sasa mapambo? Kama jina la pili, jina lake si mapambo.
Hizi ni chaguzi, tunakubaliana, hizi ni chaguzi, ni majina.
Babu nisikilize, babu nisikilize. Simba wana kikosi cha usajili, Yanga wana timu.
Ninyi Mutale hamuogopi lakini.
Mtu yeye mchezaji machachari sio mchezaji hatari. Kuna mchezaji machachari na mchezaji hatari. Wewe utamuona siku hiyo akigusa mpira basi tatu, mimi nitafute.
Unaambiwa tola kasi yao ana kazi siku hizi.
Kwanza sasa
Anatembea.
Mutale.
yeye unamwekea Nkane tu na atembei.
Sikiza nikwambie, tumeambiwa maneno mengi sana ndugu yangu.
Nkane tu na atembei. Umweke yao.
Tumeenda kuweka pre-season Ismailia Misri,
Walipoteza.
Wewe ushapoteza.
tunaambiwa Simba amecheza mechi 3, lakini watu wanasema kwamba Simba kila mechi, sawa, kwamba kila mechi Simba ameruhusu nini?
Sio watu wewe.
Ameruhusu goli, sawa eh? Kule Ismailia Simba ameruhusu goli, sawa, ameruhusu goli, lakini mechi zake amefanya nini? Amewini, sio? Turudi kwa Yanga, amecheza mechi ngapi?
Ukiona
Mechi 4, sio?
Ngoja ngoja ngoja.
Amecheza mechi ngapi?
Mechi nne.
Amecheza mechi 4 mpaka hivi sasa. Sasa katika mechi 4 ameruhusu goli ngapi?
Ameruhusu goli moja, ameruhusu goli mbili, goli tatu.
Ameruhusu goli 3, sio? Goli 3, sio? Hebu piga hesabu huku, maanake watu wanasema ukuta wa Simba sio mzuri, sio mzuri. Ukuta wa Yanga ndio unaonekana ni mzuri. Sasa twende katika idadi ya ngapi? Idadi ya mechi. Jumla Simba amecheza mechi hizo mechi 4, Yanga amecheza mechi ngapi? Mechi 4. Twende katika takwimu, wameachana katika magoli kuruhusu. Tunazungumzia magoli ya kuruhusu, si ukuta mbovu.
live
Sasa tuangalie namba ya huku, hawa wamecheza mechi 4 na hawa wamecheza mechi 4.
weka mguu
Sawa, katika mechi 4 wewe Simba amecheza mechi ngapi ameruhusu goli, na mechi ngapi amecheza hajaruhusu goli, na Yanga amecheza mechi ngapi ameruhusu goli, na mechi ngapi hajaruhusu goli. Yanga jumla ameruhusu goli ngapi? Goli 3. Na amecheza mechi ngapi? Simba amecheza mechi ngapi? 4. Ameruhusu goli ngapi?
Yanga ameruhusu goli.
Kacheza na nani?
Hata anatakiwa apige hesabu. Yule
Tuambie.
Swala alikuwa kwamba kacheza na nani?
Wewe unajua kuchapa.
beki ya
Wewe umetoka, nisikilize bwana mdogo, pia bwana mdogo.
Swala ni kwamba ameruhusu goli.
Wewe umetoa takwimu ule magoli yaliyofungwa. Na sio tukataa hii. Sawa? Kwa uzani wewe umecheza na nani?
Sasa ninarudi.
Wakati unasema mechi yako Facebook.
Turudi kwa aliyecheza naye, ngoja basi. Turudi kwa aliyecheza naye.
anatakiwa angalie. Wewe ruhusu Yanga, beki Mkane, beki Andabwile.
Sio? Narudi kwa aliyecheza naye. Namba si zinaongea. Huyu aliyecheza naye amemfunga goli ngapi? Goli 2-1.
Nani mtaji jina?
Sawa?
Huko na majina.
Sawa, kamfunga goli 2-1.
Na anaanzia mechi ya mwanzo.
Lakini rudi katika mashindano aliyokuwa anashiriki.
Anza na wazungu kwanza, ona Makonde huyu.
Sio, unanielewa? Ameenda kucheza na Al Hilal ya Sudani, kapigwa chuma ngapi? Chuma tano. Sio, unanielewa? Sasa tunarudi. Kama alipigwa chuma tano, maana yake huyu anasema kwamba nimecheza na nani? Maana yake nimecheza na walio dhaifu. Si ndio maana yake? Kwamba nimecheza na walio dhaifu. Sasa mimi narudi kwake yeye kwamba kama mimi nimecheza na walio dhaifu, maana yake narudi kwake yeye kwamba mimi nimecheza na walio dhaifu kule Ismailia Misri.
Nani huyo? Anzia pre-season ile mechi zako nyingi walicheza.
Maana yake na yeye aliyekuja kucheza naye siku ya Mwananchi ni dhaifu, sio dhaifu? Sio dhaifu.
We, haipo we.
Ninarudi kama sio dhaifu, ngoja
Sasa bingwa ile.
We.
basi. Narudi.
Arudi sirudi huko.
Kabla tujachukua tujaje kwenye ubingwa, tunakuja kwenye mechi zake alizoanza kucheza.
Nani?
Mimi bahati nzuri nimefuatilia mechi zote ambazo za Kagame ambazo zimechezwa. Inawezekana kuna watu ambao hufuatilia zile mechi, lakini mechi zote ambazo zimechezwa mimi nilikuwa naziona.
Mbaya.
Sawa, eh? Nilikuwa naziona kila timu ambayo imecheza, nilikuwa nazifuatilia. Sifuatilii Yanga na Simba.
Wewe vipi?
Nimeona wale bwana mechi waliokwenda kucheza na Al Hilal ya Sudani, wamekwenda kula chuma 5-0.
Wewe kwa nani? Sasa leo Sudani mbaya nauliza.
Sasa timu imekwenda kula chuma 5-0, sio? Turudi, yeye amekwenda kucheza naye. Maana yake uwezo wake uko wapi?
Al Hilal kumfunga Yanga pia.
Hiyo iliyofunga 5-0 hiyo timu. Ngoja kwanza.
Amewahi kumfunga Yanga.
Hiyo iliyofunga 5-0 hiyo timu. Sawa. Ilifika hatua gani mashindano yataja?
Hawaja kufunga Yanga.
Aliwahi kumfunga Yanga.
Ngoja kwanza.
Hawaja.
Kwa hiyo wale ni bora zaidi ya Yanga, sio?
Al Hilal ni bora kuliko Yanga kwa sababu katika uwanja wa Mkapa
Basi wewe unamweza Hilali?
Wewe unamweza?
alitoka sare kula akaenda kufunga.
Kule akaenda
Wewe unamweza?
Hilali, yeye mwenyewe
kufungwa, sio?
Yeye anamweza?
yeye unamweza?
Sasa mimi Al Hilal sijakutana naye
Ah. Sasa nikwambie bwana, sikia bwana nikwambie.
katika mechi, ila nimekutana naye Al Hilal katika mechi zake. Nasema hivi, Al Hilal nimekutana naye katika mechi za mwaliko ambao tumecheza naye. Sawa eh? Sisi tulikuja hapa tukacheza naye, tukamfunga, tukaenda kule kwake tukacheza naye, tukatoa naye sare. Al Hilal mimi hajanifunga kama mnazikumbuka zile mechi.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo ni kwamba rekodi zinaongea.
Tunapokuja ni wapi? Tunapokuja ni wapi? Tunaelekea tarehe 8. Sababu pekee kuelekea tarehe 8 tumezichambua hizi timu kuona mechi zake za kirafiki mpaka hapa ilipofika. Sawa. Dar es Salaam Yanga Afrika, tena itoe dawa itoe wananchi niseme tu Yanga. Yanga, sawa. Michezo ya kirafiki tatu kwanza kabla ya kufika ya kilele. Sawa. Tukutane na wazungu. Umeelewa?
Sawa.
Kucheza na Augsburg, timu ambayo ligi yao ina ubora kuliko ya kwetu sisi hapa. Na kufunga goli 2 na Yanga kupata goli 1 peke yake ni credit.
Naomba nimuulize swali sana.
Tulia kwa kabla ya swali.
Sawa.
Utaswali sana, subiri kwanza bwana mdogo. Umesikia? Tukawa mechi ya pili, tumecheza na Galaxy.
Gaza.
Sawa. Galaxy kachezea.
Gaza.
Sawa. Sio mdogo.
Sawa.
Tumecheza na Kaizer Chiefs. Kachezea kono. Robo kono. Sawa. 4 au 4 o'clock.
Kama tucheze Simba.
Sawa. Kachezea kule. Hizo mechi majaribio. Sawa. Tumekuja kwenye mechi hii hapa ya wananchi. Mtu kachezea 2 Red Arrows. Red Arrows ni bingwa nchini kwake, bingwa kwa Kagame.
Bana, naomba nikuulize swali sana.
Sawa. Na Yanga ngoja tuliza kwanza, tulia hivyo hivyo, tulia hivyo hivyo.
Sawa. Sawa. Sawa.
Yanga nimeshakwambia plani ya Yanga sio kwa ajili ya ligi hii, kutengeneza wadau kwenye Afrika.
Kanikumbusha Salum.
Sawa? Na ndio maana utaiona katika ligi hii si hatuna mpango nayo.
Nikishaiweza tayari.
Umeelewa?
Tushaiweza.
Salum samani.
Na.
Bana, mimi nataka nimuulize swali.